Kuvuta sigara nasema niache, nasema niache, thamani ya mutu kutoka na mutu mwenyewe. Mbona leo methadone imetufanya upya kwenye jamii? Malazi, chuki, umasikini ilikuwa sehemu ya maisha yetu. Tunashukuru Mungu Baba Mola yetu, tumekuwa mfano bora chacho kwa mwenzetu. Nasema niache, nasema niache.
Leo tunaazimisha siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani, na kitaifa kwa hapa kwetu Tanzania tumefanyia jijini Mwanza. Jiji ambalo wakazi wake ni wakarimu kweli kweli. Maonyesho yamemalizika na burudani zilikuwa nyingi. Moja ya burudani ambayo imegonga nyoyo za watu wengi ni kutoka kwa kijana mmoja anajulikana kama Kabasele. Amefanya burudani ya aina yake. Sasa Kabasele ni mmoja wa vijana ambao walikuwa wakitumia dawa za kulevya na sasa hivi kafanikiwa na ana bendi yake. Utapata kusikia mengi kutoka kwake na ninaamini utajifunza. Mon frère, bonjour.
Bonjour, bonjour.
Comment ça va? Sasa hivi kuna nyimbo ya Diamond, comment ça va?
Ça va bien? Oui, ça va bien.
Uko poa?
Poa poa.
Hivi Kabasele una muda gani Tanzania toka umekuja?
Na zaidi ya miaka hata 20 na
Ushakuwa mbongo tena wewe Mtanzania, si ndio?
ja
Unaondoka kufanya nini tena?
shakuwa nyumbani
Kabisa. Kabasele, mimi ni mmoja wa mashabiki wako wakubwa sana. Wakati wewe ulikuwa mdogo kipindi hicho na mimi nilikuwa mdogo miaka mingi iliyopita, wakati ndio mnakuja na bendi yenu ya Akudo Impact. Akudo Impact enzi hizo Kabasele, nakumbuka mlikuja wewe, Christian Bella, Tarsisi Masela na wengi nakumbuka mlikuwa mnapiga, mlikuwa mko na King Dodo. Ni kweli unaamini mimi nilikuwa mdau. Mlikuwa mko na King Dodo na mlikuwa mnapiga pale Millennium Tower. Na kipindi hicho mnaanza anza, sisi ndio tulikuwa mashabiki tunakuja nyimbo yenu binadamu, nilikuwa ni walimwengu ile hey.
walimwengu.
Kiukweli kipindi hicho nilikuona ukiwa mwanamuziki mzuri sana na mlipokelewa vizuri, na nakumbuka kwamba maisha yenu yalikuwa yanakwenda vizuri sana. Nini kilitokea hapo katikati Kabasele? Naomba kufahamu historia kidogo kuanzia kipindi kile mpaka baadaye unakuja kukumbwa na matatizo. Nini kilitokea? Kuwa huru, mic hii hapa sasa. Wewe ni mwanamuziki, sio mshamba kwenye mic. Funguka mwenyewe, nini kilitokea?
Bo, asante sana mama, nashukuru sana. Tunajua tena dunia na mambo mingi sana. Tulikuwepo vizuri, tunapiga basho zetu kama kawa. Wanasema katika duniani kuna binadamu mwingine, mwingine anakupenda, mwingine hakupendi.
Kweli kabisa.
Tulikuwepo na watu tunaishi nao mpaka tunafanya bastale zetu. Kuna watu mwingine, kwa sababu kwa kipindi hiyo mimi nalikuwepo mtu napiga basho zangu, lakini nilikuwa napenda sana kuvuta bangi, tuseme kweli, nilikuwa navuta bangi. Sasa katika watu wangu mingi walikuwepo kama watatu, nalikuwa nawatuma sana. Sasa katika hao watatu baninule bangi.
Ulikuwa unawatuma wakununulie bangi.
Sasa katika wale watatu, mmoja yao alikuwepo sina mtuma bangi, kumbe yeye alikuwa anaenda anabadilisha bangi yangu anaweka nini madawa kulevya. Sasa mimi sinavuta bangi, nachukulia tu kama sigara. Nashangaa sinavuta bangi, baadaye nastuka, mbona bangi mwenyewe navuta hivi, nazidi kusinzia sana. Lakini mimi mambo ya kusinzia kwangu kabisa sijawahi kusinzia. Lakini sinavuta bangi tu lazima nisinzie, lazima nisae mambo mengi. Ndio tunaendelea, ishafanya kama miezi 3 au miezi 4 au miezi 5. Sasa naanza kusikia kitu moja hivi, hiyo watu wanasema arosto. Sasa arosto hiyo si sijavuta bangi, lakini kipindi navuta bangi, hata nimevuta bangi hata sijavuta, nipo vizuri tu. Lakini kama sijavuta bangi, naanza kusikia kama baridi baridi, nasikia vibaya, nasikia hali tofauti. Nimemuuliza kuna nini? Mbona nipo hivi? Lakini mpaka nitapata huu rafiki yangu alikuwa anaitwa Chicha, anakaa Kinondoni. Namuuliza Chicha, Fanya fasa, nenda kachukue hivyo. Kumbe Chicha sina mtuma, lazima fanye bangi yangu hivyo aweke madawa kulevya. Sasa mwisho ye mwenyewe kaona mimi nashaanza kupata rosto moja fulani, kasema hivi, Kabasele, kuna kitu moja hivi, wewe unapenda sana bangi, lakini kuna kitu moja zipo hapa, mimi nitakufundisha nikuoneshe, itakufanya vizuri sana. Nasema kitu gani? Mimi najua bangi mzuri. Anasema wewe tulia. Nimeona kachukua nini unga huu tunaitwa unga heroin, kaweka hapo, kaanza kufanya mambo zake, kamaliza kasaga nini, kanifungia kwenye karatasi yangu, naanza kuvuta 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 kuvuta, hali nalikuwepo nao ya rosto, oh, sisikii tena, imekatika ghafla. Nimesema mbona hiyo bangi design gani? Mbona sina, nasikia maumivu sina, vuta maumivu sina. Anasema hiyo ndio vizuri sasa hivi, achana nao na hiyo bangi zako, bangi zako haikusaidii. Nasema kweli. Poa, anza kuchukua hiyo kitu umekuja nao, lakini bangi chukua ndogo, imebadilika. Lakini kwepo bangi mingi sana, hiyo kitu alikuwa anakuja nao, lakini kwepo sina habari nao. Toka kashaniingiza imekuwa sasa lazima aje nao. Kaanza kukuja na unga kidogo kidogo kidogo, anakuja nao mpaka naanza kuvuta unga taratibu taratibu, mpaka mnakuja kushtuka ale njia ishafunguka, kila kitu nimeanza kabisa kuona, mpaka hata yupo mimi mwenyewe lazima nifanye mpango. Banauza kitu Chicha anachukua kwa wapi? Banauza huko, lazima niende huko, nachukua kuja nao natengeneza mimi mwenyewe navuta, nachukua hiyo natengeneza mimi mwenyewe navuta. Ndio imekuwa kama tabia kama kakao, ndio lazima nifanye hivyo.
Kwa hiyo alikuonyesha na sehemu alizokuwa ananunulia au ilibidi uwe unamtuma?
No, mimi nilikuwa namtuma, sina mtuma, anakuja nao paka imekuwa sasa muda mwingine bo anasema twende nikuoneshe wasemi na kuwaka nachukua. Naanza kwenda naye, tunaenda naye anachukua, mimi pia naona ananunua kwa huyu jamaa mwingine, peka nionyesha jamaa mwingine, kanionyesha tena jamaa don kama jamaa kama tatu. Imekuwa hata nimefanya mambo zangu lazima nitafute wa jamaa bana niuzia, nachukua mizigo naenda kufanya hivyo.
Na vipi majukumu yako ya kazi? Wewe ni mwanamuziki, haikukuathiri sauti pengine ulivyokuwa unavuta? Hakuna athari zote ambazo ulizipata wakati huo ukivuta kikazi?
Sijawahi kukosea katika kazini, hata mabosi wangu wote bananijua, batakwambia kitu tumempenda Kabasele paka kaanza hiyo paka kaachana nao, hajawahi kukosea kazi. Sauti yake ilikuwepo pale pale, ndio muona paka leo ipo pale pale, alafu imekuwa tena bala bala tena vibaya.
Ilichukua muda gani wanamuziki wenzako, bosi wako kugundua kwamba wewe unavuta unga?
Kumbe yeye alikuwa kashajua, mimi nilikuwa najua kama yeye ajui, kama alikuwa kashajua, lakini naona sasa tutafanyaje? Lakini tutaforce tu tujue tutafanya nini, lakini mwache paka utaona pia ataacha. Yeye alikuwa anaongea neno hiyo, ataacha tu, ataacha. Paka namwambia wana rafiki zangu zote ataacha. Lakini bandugu zangu, marafiki zangu nimekuja nao wote walikuwa wanaumia sana.
Kina Tarsisi hao.
Bela, Kisambela, Obama.
Kuna kipindi nilishapigiwa simu kwamba nikuchukue, lakini bahati mbaya huyo mtu hakunipa ushirikiano wa kutosha. Yeah, kwa hiyo baada ya kufahamu walikwambia nini kina Tarsisi?
Ndo hapo paka nimeanza kufanya hivyo, naanza kufanya hivyo mpaka imekuwa na mimi mwenyewe boss kamwambia acheni, ataacha tu nini na nini. Imekuwa hata tunasafiri lazima nibebe mzigo, hata tunaenda wapi nibebe mzigo, hata tumeangalia tumetembea Tanzania zote huu, hamna wana muziki wametembea kama Akudo huu, tumetembea Tanzania mzima. Donc sehemu zote tunaenda lazima nitembee nao, lazima nitembee nao mpaka mimi mwenyewe baadaye naanza kuona no, sio kweli, ndio kitu sio yako, sio yako tu.
Nani Kabasele, katika maisha yako Tanzania umeishi muda mrefu, zaidi ya miaka 20, ulifanikiwa kupata mke, watoto?
Yeah. Yeah.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Mwanamke ulikutana naye kwenye mazingira haya ya uraibu au ilikuwa kabla
Nimekutana na mazingira hiyo hiyo.
ya uraibu? Na yeye alikuwa mraibu?
No. Sema tu alikuwa ananiombea sana. Nitaacha. Bwana wangu ataacha. Alafu alikuwa ananiamini sana ataacha. Ndio mpaka nakuwa namshukuru sana mke wangu.
Mpaka leo yupo?
Nipo naye Mwatanga.
Mnaishi wote?
Naishi naye mpaka leo.
Na unampenda kweli kweli?
Tena vibaya sana.
Jamani, mke wa Kabasele unapendwa kweli kweli. Kabasele, tunafahamu wote, mimi na wewe, dawa za kulevya zina madhara makubwa sana. Hebu wewe niambie madhara machache tu ambayo umeshasema, yani ukajuta kwa nini ulitumia dawa za kulevya.
Angalia mpaka nimeingia katika matatizo, mpaka nimekubali kufanyia mpaka nimbu ya madawa kulevya. Mpaka leo nimekuja kuonesha hiyo show katika nini Mwanza, mpaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mheshimiwa akapenda sana, na Mheshimiwa Jenista Mhagama bamependa tena sana, bamenipa hongera, bamenipa nguvu, wanasema utaachana nao, kama ushaachana nao poa, tunashukuru sana. Sema tu bamependa sana ni message yangu ya nimbu nimetunga, kwa sababu nimeimba kama siku mbili jana, leo ndio hivyo.
Kwa hiyo umeimba kwa uchungu sana, ukimaanisha ulichoshwa na mambo ya dawa za kulevya.
Kumbe paka nilikuwa naimba, kuna watu mwingine tena imeingia wao tena sana moyoni, mpaka wamenimuuliza Kabasele, hiyo nyimbo ulikuwa umeanza vipi mpaka utengeneze? Ninasema mambo tu nakuaga kama tunajua, najua kutengeneza nyimbo sana. Nimesema nimefanya hivyo kwa ajili ya nimetokea, kwa sababu isaidie pia wale wenzangu bado wapo tu pale pale. Mungu ampe wao nguvu, awasaidie, afanye kabisa mwepesi Mwenyezi Mungu wangu.
Amina, amina. Amina. Kabasele, ulishai kuona rafiki yako ulishai kuondokewa na rafiki yako ambaye amekufa kwa sababu ya dawa za kulevya?
Amekufa kwa ajili ya madawa kulevya. Wapo hapo kibao tena. Ndugu yangu mmoja hivi nilikuwa tunaishi naye sana, alikuwa anapiga nini rhythm, hata solo alikuwa anapiga na watu wanamjua sana. Sisi tunakuja hata Mwanza wapi wanamjua, alikuwa anaitwa Masai Tantara, tena mpiga rhythm mzuri sana, kashapiga kwa Ferre Gola, kwa General Defao kule Dar es Salaam,
Alifia wapi? Pole.
Kinondoni, mpaka tumemzika hapa.
Pole sana.
Do sina kwaga, si nimeanza tu kifo lake inanikumbusha mbali sana. Ndio muona,
Pole, pole, pole.
ndio muona Mungu mkubwa na kwaka namshukuru. Ndio kama hiyo kitu ndio nimeachana, kama nilikuwa nimesahau maziwa mama yangu, ndio hivyo nimesahau kabisa hivyo.
Pole sana. Umefunga safari Kabasele, umetoka Dar es Salaam, umekuja Mwanza. Lengo moja tu lililomleta hapa Mwanza ni kutoa elimu kwa vijana kuhusiana na madhara ya utumiaji wa dawa za kulevya. Kabasele ni mnufaika wa tiba inayotolewa bure na serikali, inaitwa methadone. Kama unavyofahamu kuna tiba ya Sober House, lakini kuna tiba ya methadone. Kabasele ni mnufaika wa methadone na anaendelea vizuri sana. Ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengine. Anakunywa dawa na maisha yake yanakwenda vizuri, anafanya mziki wake, sauti inatoka, maisha. Kwa hiyo una ujumbe gani Kabasele kwa vijana ambao wanagoma kuja kunywa dawa?
Ujumbe zipo tu wenzangu, na waombea sana, kama nimesema, na waombea sana Mwenyezi Mungu awasaidie, kwa sababu Tanzania bila madawa inawezekana.
Inawezekana. Na vijana ambao wanatumia dawa za kulevya unawaambiaje?
Naomba tu wenzangu waachane nao, kwa sababu hiyo starehe moja hivi ya muda muda, alafu starehe moja itakufanya usahau kila kitu katika dunia yako. Utasahau mama yako, baba yako, familia yako, bandugu zako, watoto zako, do kila kitu, mpaka mke wako, mpaka do sijui kitu gani wewe utaweka kichwani kwako bila uvute kuliko ukwe na watu, do utakuwa tu na mawazo uvute ufanye hivyo. Ndio nimeona nilikuwa nimetoa message moja ya kwenye nyimbo yangu, nimesema
Tupe freestyle kidogo.
niache nikapate tiba ya madawa ya kulevya, nimechoka kunywa pombe na kuvuta sigara, nasema niache, nasema niache samani ya mutu kutoka na mutu mwenyewe. Mbona leo methadone imetufanya upya kwenye jamii? Malazi, chuki, umasikini ilikuwa sehemu ya maisha yetu. Tunashukuru Mungu Baba Mola yetu, tumekuwa mfano bora chacho kwa mwenzetu. Nasema niache, nasema niache.
Safi sana Kabasele. Nasema niache, ndio ujumbe kutoka kwenye nyimbo ya Kabasele. Kabasele, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Na kukushukuru kwa muda wako, na naamini mimi na wewe tunaendelea kukutana. Maskani yetu tunaijua pale nyuma. Nyuma ya pale mitayari pale, au sio?
Afu nashukuru tena sana, nashukuru sana dada yangu Pili Misana. Nashukuru sana mwanangu Kasim. Ndio nashukuru tena watu wangu wote wana Mwanza, wapi sehemu zote nawapenda. Kabasele nipo, nitaendelea ukwepo kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Sauti ile ipo pale pale, na bendi yangu sasa hivi inaitwa Rangi ya Chungwa.
Naona.
Huu mimi nafanya kazi Rangi ya Chungwa bendi, alafu bendi huu nimekuja nao, zipo kama bendi yangu binafsi ya hospitali pale na tunaenda kupata matibabu, ndo inaitwa Mduara Kamili. Ndo watu wote wanapenda Kabasele, bataniona Dar es Salaam naishi nipo, au namba ya simu unatoa?
Andika sema namba simu. Yuko mtu anaweza
Namba simu yangu 0786 030 660, 078 0786 030 660.
rudia tena.
Karibuni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki wote.
Amina, naitikia kwa niaba ya yote. Bwana Kabasele, asante sana.
Asante sana.
Mimi naamini wapo ambao wanatamani kukukodi uende ukawaburudishe. Tutatafuta watu, unakuja unaimba pale, unajipatia maokoto, maisha yanaendelea. Sababu tunatakiwa tuwasapoti nyinyi ili maisha yaendelee, msipate mawazo mabaya ya kurudi nyuma.
Tena nitafurahi sana mpaka utanisapoti, watu watanisapoti, nitafurahi sana. Mungu awabariki. Kabasele yenu yupo.
Tanzania bila dawa za kulevya
Inawezekana, inawezekana kabisa. Usifanye masiala, Tanzania bila madawa inawezekana.
inawezekana sana. Tutakutana wakati mwingine. Naitwa Pili Misana, asante sana.